Wananchi katika kata ya Nyakafulu, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, wamepinga tuhuma zilizotolewa na diwani wa kata hiyo ndugu Paul Ngusa mbele ya mkuu wa mkoa wa Geita juu ya wananchi hao kugomea ujenzi wa shule ya sekondari Bugegele inayojengwa, jambo ambalo halina ukweli ndani yake. Tuhuma hizo zimetolewa na diwani wa kata hiyo katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela wakati wa kutembelea na kukagua miradi mbalimbali katika wilaya hiyo, ukiwemo mradi wa shule ya msingi Nyakasaluma uliopo kata ya Masumbwe pamoja na ujenzi wa shule ya sekondari Bugegele uliopo katika kata ya Nyakafulu.
Lakini changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wananchi hawa hawataki kabisa kuunga kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini si kwa wote. Kuna baadhi la kundi la watu wachache ambalo linakwenda kila kona likigomesha shughuli hizi, aidha likigomesha mchango huu usiweze kuendelea, wao wakihisi kwamba zile fedha sisi tunaziweka mfukoni mwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi nikapokea taarifa ya kusikitisha kidogo, nilazimika niseme hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkuu wa wilaya mkiwepo hapa muweze kumsaidia. Wajumbe wa serikali ya kijiji wakati wako katika harakati ya kukusanya mchango kwa ajili ya kulipia lile eneo ambalo liko magharibi yake hapa, kwa lengo ya kwamba kwa sababu tumechukua eneo la shule ya msingi linunuliwe lile eneo lililoko magharibi yetu kwa ajili ya kupeleka shule yetu ya shule ya msingi. Wamefika sehemu wakakutana na mwananchi akawachukulia panga, akiwaahidi kwamba anaweza kuwagawa vipande vipande, na wajumbe hawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakarudi wakashindwa kuendelea kufanya kazi ya kukusanya mchango. Swala hili imelazimika niliseme kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu inaonekana kama vile ni changamoto ambayo sasa kwa wengine inakuwa iko nje ya uwezo wetu.
Hakuna anayegomea maendeleo hata mmoja. Tusianze kuleta hapa tena kuleta kesi kwa watu wetu. Nizungumze kitu kimoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Karibu, karibu mwalimu.
Niwaombe wajumbe kwa hili wasilifanyie mzaha. Tumefanya juhudi hizi zote nikiwa kama mwenyekiti wa chama, watoto walikufa wanne, mimi nahudhuria mazishi pale nikiwa kwenye uongozi wangu wa chama. Tukasema tununue eneo, tukawashawishi kwa nguvu zote na tutumia nguvu kubwa, hata wengine kushikiwa vyombo mpaka hata fugo, lakini tupate eneo watoto waokoe maisha ya watu. Sasa ninachokiomba ni kitu kimoja kwa hawa watu, ujumbe hata kesho waende wakamuone huyo, kwa hela hiyo tutapata hata kama kitu gani kidogo. Sasa kuna hela ambayo bado inaendelea kuchangishwa, hiyo eneo iweke maboma yetu hayo katika eneo jipya atakalolipata. Wanazo hela watu waambie hata sasa hivi ambazo zinachangishwa katika kununua eneo la sekondari hii, ili zikaweke maboma yetu haya, mwaka kesho watoto wetu wasome. Unaona mkuu wa mkoa kutoka hapa kwenda kule nyumbani mno. Sasa mtoto wa miaka 4 elimu ya awali inakwenda kubadilika. Miaka 6 mtu anafanya kwenda la 9. Sasa mtoto wa miaka 4 kutoka mbali kwenda kuvuka kwenda kwenye shule zile. Na alafu tulikosea zamani, ingawa kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Tukajali watoto ambao wako karibu 100 katika chumba kimoja, tukaacha watoto 400 katika chumba kimoja shule za msingi. Tulifanya kosa, lakini Mungu atusamee.
Hatuna pa kupeleka kilio. Mungu tu yupo sawa, lakini aliweka na wanadamu ili wafanye kazi kwa ajili yake. Sasa basi, kuna kitu kingine ambacho bado ningeomba pia, sijui ni kishauri. Mfumo wa michango. Kwa mfano viongozi huwa mnatumia, kwa mfano mnapotafuta nafasi, huwa mnajali sana mfumo wa demokrasia. Mnafika kila sehemu kama wana demokrasia. Lakini unapopata jiko unahama kwenye kila demokrasia, unakwenda kwenye dictator form. Unaona? Kwa inakuwa sasa hawa watu sasa wanapata shida. Maana yangu nini? Form kwa mfano, unapowaalika wakashinda kufika kwako, lazima ufikirie, kwa nini ninaalika wananchi? Nao ni wananchi wangu, lakini kwa nini hawaji? Upate swali. Lakini kwa nini sasa usitumie njia mbadala, kwamba aidha pengine nitumie vikao vya maeneo eneo, kama mlivyokuja leo, tuko hapa, watu wanaweza wakafika wakashawishika pengine.
Hivi hilo inahitaji DC aje na polisi hapo kukamata mtu ambaye anagomesha? Haiwezekani. Ni wajibu tu kama jamii ambayo ina watu walioelimika, Na wanatambua umuhimu wa maendeleo. Hawahitaji kusubiri uongozi wa mabavu, uongozi wa kutumia nguvu, uongozi wa kukamata watu kupeleka mahakamani. Ni uwajibikaji wa pamoja. Na taratibu hizi zinajulikana za sanction, yani kubanana katika mifumo ya kubanana kwenye jamii zetu. Nyinyi mnajua mtu asipojitolea kwenye jambo fulani huwa tunachukua hatua zetu za kijamii. Kweli si kweli? Au huku umeanza kuwa mijini mijini? Maana ingekuwa sijaishi huku ningekuwa labda nasema kweli na mimi mgeni. Tunajuana sisi. Leo likiitwa jambo pale la kujitolea, wananchi wote kwa tunajitolea. Tena kipindi kile hata hela hizi za kufyatua tofali za kisasa hamna. Mnaenda kufyatua tofali za tope. Mwalimu wangu yuko hapo Mabura. Huyu hapo mwalimu Mabura huyu hapo. Ikipigwa kauli mbiu kesho asubuhi, mwenye kubeba maji anabeba, mwenye jembe anabeba, mnaenda kutifua ardhi, mnamwaga maji, mnafyatua tofali. Ambaye hajaja na orodha inachukuliwa kitongoji cha fulani, nani hajafika hapa fulani, ng'ombe moja, naomba unamleta. Na unamleta na unaomba na radhi. Those are the sanction zilizopo kwenye mifumo yetu ya kijamii. Sasa lazima mheshimiwa diwani na viongozi wa vijiji na viongozi wetu wa chama turudi kwenye mifumo yetu ya zamani ya uendeshaji wa mitaa yetu na jamii yetu, kwa wale ambao wanakuwa wakorofi wasiosimamia jambo hili. Tunayo serikali inayothamini watu na inayojenga utamaduni wa mazungumzo. Kama kuna michango hamjaielewa, mnakuja kwa DC mnamwambia DC tunachangishwa hapa. Hebu tuelimishe na wewe tuelewe vizuri. Sisi sio kwamba tunagoma kuchangia. Lakini tukipata elimu mkatueleza, labda mnagoma kwa sababu huenda mlichangia kipindi fulani hela zimeliwa. Maana sisi viongozi kwa kuchangisha na kula hela za watu tuko vizuri. Kwa hiyo kama yako hayo mambo ndio yanawafanya watu waogope kuchangia, mnasema. Kwa sababu aliyekuja hapa akasema wamegoma tu. Kumbe mna sababu ya msingi. Mnamwambia Mheshimiwa DC, sisi sio kwamba tunagoma, hili eneo tulinunua wenyewe, tulichangishana fedha, zilikuwa milioni 30, lakini eneo limenunua milioni 12, tunauza 18 zetu ziko wapi? Haya ndio mambo ya msingi mnajadiliana.